Alhamdulillah. Ikiwa tunaendelea kutiririka na kitabu chetu kurasa 262, Ufudu Najrani. Sawa, tumeona hapo, tumeelezwa kwamba katika mwaka huu na mwaka ulio kabla yake Waarabu walikuwa wanafanyeje? Ugeni ulikuwa ni mwingi wa Waarabu wakimwendea Mtume swalla salama kumbai na kuingia katika Uislamu, si ndio hivyo? Anasema ufudu Najrani. Sasa tunaanza kuelezea zile ufud, wageni walikuwa wakimfikia Mtume makundi mbalimbali kuingia katika Uislamu. Wa minal ufudi, na miongoni mwa ugeni uliomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafdu Nasara Najrani, ni ugeni wa Wakristu wa Nasara wa kutoka Najrani. Wakanu 60 rakiba, na walikuwa ni msafara wa watu 60 waliopanda wanyama wao. Dakhalu almasjida wa alaihim thiyabu alhibra, waliingia msikitini kwa Mtume swalla salama na juu yao wakiwa wamevalia nguo. Alhibra ni aina ya nguo. Wa ardiyati alhariri, na vichali vile vilemba vya hariri. Muhattamina bidhahabi, wamevalia pete za dhahabu. Wamahum busutun, na wanayo mabusati. Fiha tamathili, yana picha. Wa musuhun, aina pia ya nguo. Jau biha, walikuja navyo hadiyata linabii sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni zawadi wamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Kristo. Kwa hiyo unaweza kuletewa zawadi na Mkristo unapokea, sawa bwana, kwa sababu Mtume alikuwa akipokea, alete yeye mwenyewe, sawa bwana. Kristo akikuletea zawadi unapokea, kwa sababu Mtume sikapokea bwana, si ndivyo? Lakini Mtume swalla salam alifanya ile istithna, kuvua baadhi ya vitu vingine ambavyo hakutaka kuvipokea. Mfano, falam yaqbalu albustu, hakukubali ile busati kama ni mkeka hivi ene zile ambazo zilikuwa zina picha, kuonesha Mtume swalla salam alikuwa anakataa mambo ya picha haya. Sasa bwana, na zimekuja katika hadithi nyingi kukataza mambo ya nini? Ya picha. Hata pazia ya Bi Aisha, siku moja Mtume alikuwa na swali ameelekea, akaona ameweka kwenye pazia ile yangu mlangoni pale kuna picha. Mtume akasema toa haraka sana hii. Sawa sawa. Nadhani tulisoma sehemu, sijui kitabu gani. Sawa sawa. Wapi? Kwenye Riyadhu Salihin. Sasa mambo ya picha picha haya kidogo yana shida. Japo kuna ikhtilafu kubwa, wapo ambao wameruhusu na wapo ambao wamekataa. Ni vizuri picha zipigwe, lakini kwa dharura ya haja maalum ya kuhitajia picha, kuliko kupiga piga picha tu bila kuwa na utaratibu maalum, yani bila kuwa na dharura fulani fulani za kupiga picha. Watu wameleta istithna kwamba hizi picha za kamera hizi za kimvuli hizi hazina shida. Nadhani mambo tu ya technology. Picha ni ipi? Ni picha. Lakini sisi tutasema kwamba picha zinaweza kwenda kwenye uharamu kama hazikuchungwa zile nidhamu za picha, sivyo sivyo? Na picha katika dharura na uhitaji wake inaweza kuwa ni jambo linafaa. Kwa kweli kuna maneno mengi hapo katika masuala ya picha, lakini hadithi zilizokuja zenyewe hazikufanya istithna, kuvua baadhi ya picha. Zile alfadhi zilizotumika katika zile ibara za kuharamisha picha zimetumika na alfadhi za kukusanya aina zote za picha, isipokuwa wanachuoni ndio wamefanya istithna na baadhi ya shawahidi mbalimbali ya kujitizama kwenye maji, kujitizama kwenye kioo. Mtume alikuwa anajitizama kwenye kioo, sinatoka picha pale. Sasa sawa. Ehe, kwa hiyo vipi hiyo Mtume kakubali picha ya kimvuli ambayo ya kupitia kwenye kioo, kwa sababu Mtume alikuwa anajitizama kwenye kioo, na ukijitizama kwenye maji unajiona. Kwa hiyo wamefanya fanya zile istithna kwamba hapana, kwa sababu hizi hadithi ingekuwa inaharamisha picha zote, basi hata Mtume asingekuwa anajitizama wapi? Kwenye kioo, kwa sababu inatoka picha yake.
Tusingeruhusiwa kutizama kwenye maji kwa sababu inatoka picha yako. Kwa hiyo wana dalili za kuelezea masala kama hayo ya kuruhusu picha kwa namna fulani ya kimvuli, lakini shawahidi wengine wanakataza. Lakini hasa muhimu ni kuangalia picha inapigwa mahala gani. Hivi sasa ukitizama katika ulimwengu tulionao, zimekuwa picha sasa hazina hata adabu, mahala pia zinapelekea katika hata ria, kwa sababu sasa ni picha inapigwa hata bila kuangalia picha unapiga ni kwa dharura ipi. Umeelewana uzuri? Yaani kuna mambo mengine yanapigwa picha hamna hata maana ya kupiga picha. Sawa sawa. Sasa na sheitani kaingia hapo hapo. Sasa zimekuwa picha mara nyingi na video mbalimbali ni kwa ajili ya ria. Mola atuhifadhi na atunusuru na atuongoze katika haki na atuepushe katika haya. Si kwa maana kwamba kuna ubaya kuchukua video moja kwa moja, kuchukua picha katika yale mahitaji ya dharura pasina kuwepo mlango wa ria ndani yake. Lakini kuna watu sasa wanafanya mambo kila mtu aone. Ujub, mimi nimefanya zaidi, hapana hutuwezi na sisi tumefanya. Imekuwa ni mashindano sasa ya picha, huyu anarusha na huyu anafanyaje? Anarusha. Hii haina faida, inakuharibia akhira yako na amali yako unaifanya. Almuhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu atunusuru na atuongoze katika haki na tutengeneze ikhlasi zetu tunapoyafanya mambo kwa ajili yake. Kwa Mtume hapa alikataa ile picha picha. Walamma jaa waqtu salatihim, ulipofika wakati wa swala ya wale wanasara, sallu fil masjidi. Sikilizeni hapa mwe makini, waliswali msikitini mustakbilina baital maqdisi, wakielekea Baitul Maqdis. Mtu anaweza kuchukua hii shubha haya, sababu si ulimwengu wa kutengeneza umoja wa dini mbalimbali, akachukua hii bwana, hata mtume wamekuja walikuja Wakristu, ulipofika muda wa swala wakaingia msikitini kuswali. Kwa hiyo bwana, hamna neno, ibada za kanisani zinakwamia msikitini kwa sababu kuna watu wanachukuaga hivi vitu, yani wenyewe mradi wachukue, mradi wamekuta kwenye kitabu, wamesoma, wamekuta, basi wanabeba. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamiliana na watu, ni mwanzoni watu waijue da'wa. Mtume kasali, anafanya ibada mpaka Fathi Maka, lakini kwa kuna misanamu pale 360 tumeona kwenye tarehe hapa. Alikuwa akifanya ibada, akifanya tawafu na misanamu iko pale, wakina bwana Lata wal Uzza wa Manata, sawa, walikuwa wako pale. Mtume hakufanya hatua yoyote, lakini baadaye alipopata nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanyeje? Aliyavunja. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja katika da'wa, kwa sababu Uislamu ulikuwa bado, Mtume anahitajia watu katika Uislamu. Sasa mtu anaweza kuchukua hii shubha akataka kutengeneza huo umoja ambao feki usiokuwepo. Mshasikia vizuri? Njooni bwana nyanyie msikitini huku. Mshasikia vizuri? Mtume mwenyewe aliwakaribisha watu huku. Na dhana hizi ndio panaingizwa sasa hata wasiokuwa Waislamu misikitini, wanani msikitini, wanani misikitini. Oh, ukimuuliza sana atakwambia bwana kuna yule bwana nani yule tulimsoma yule. Walimkamata akamfunga katika viguzo vya msikiti. Kwa hiyo inaruhusiwa kuingia sasa. Yaani unakuta mtu anachukua kipengele tu, hata kutaka kufafanua na kueleza vizuri bayani ilivyo. Katika dharura tutakubaliana, kwa sababu adharuratu tubihu almahdhurat, lakini hata hivyo adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura pia inakadiriwa kwa kadiri zake. Sio mradi tu ni dharura basi ndio tutawaingiza msikitini katika dharura. Sawa? Haya bwana, tuendelee zetu. Kwa hiyo sio shuba baadaye ya kuja kuchukua eti kwamba ndio tuwaingize msikitini wakaswali. Wao wana majumba yao ya ibada na sisi tuna majumba yetu ya ibada, kila mmoja atafanya ibada kivyao. Kwa sababu watu wanaweza kuchukua hii kama ni sababu ya kuwaita sasa katika shughuli zetu zinafanyika msikitini na wao njooni, pasi na kuwa na dharura yote ya kuhitajia hilo. Kukiwa na dharura, mlango wa sheria umeweka wazi katika kutumia dharura. Walamma atamu salatahum, pindi walipokamilisha sala yao, daahum alayhi salatu wassalam, Mtume aliwaita, aliwalingania lilislam, katika Uislamu. Faabau, wakakataa.
Hawakutaka kuingia kwenye Uislamu. Waqalu, wakasema kunna muslimina qablakum, sisi tulikuwa ni Waislamu kabla yenu, sisi tulikuwa Waislamu kabla yenu. Faqala alayhi salatu wasalam, hapa kuna funzo kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yamna'akum min alislam thalathi, yanayokuzuieni nyie kutokuwa Waislamu ni mambo matatu. Ibadatakum swalibi, ibada yenu ya kuabudu msalaba kwanza mmeshawatoa. Wa aklukum lahmul khinziri, na kula kwenu nyama za nguruwe. Wa za'amukum anna lillahi walada, na madai yenu ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Haya yanakutoeni katika mstari wa kwamba nyinyi mnasema ni Waislamu. Ni kweli Nabii Isa alikuwa ni nani? Muislamu, na Uislamu wake ulikuwa ni wa haki kwa kuwa mitume wote wametumwa katika Uislamu, lakini nyinyi mmebadilisha mafundisho ya Nabiullahi Isa, mmeingiza sio kuwemo. Huu utaratibu mlionao nyinyi sio mliwachiwa na Nabiullahi Isa, kwa hiyo nyinyi sio Waislamu. Inakusudiwa kama watapatikana wanaofuata mwenendo wa Nabiullahi Isa kwa zama zile, au ndio tunasema ahlul kitab, tunakuwa ni ahlul kitab. Lakini hao wamegeuza ule utaratibu na ule Uislamu waliokuwa nao Nabiullahi Isa. Lakini bado kuna huja na makundi ya baadhi ya watu, kuna mpasuko mkubwa katika kuyaendea masala haya. Wengine wanasema hata hawa tulionao hawa ni wa nani? Ni ahlul kitab, na tunaweza kuwaoa na wakichinja tunaweza tukala. Kuna baadhi wana shubha hizi bado, na aya ni ile tuliyosoma katika Suratu Maida aya ya 5. Lakini kwa kweli Imam Shafi yeye alikataa kabisa ya mambo mapema katika vitabu vingi. Ukitizama kwenye kitabu tu hichi Anwar al-Masalik kaeleza vizuri sana Imam Shafi kutokana na mtazamo wa mambo, kusema hamna. Sasa Lakini kuna ni jambo lina ikhtilafu. Qalu, wakasema faman mithlu Isa khuliqa min ghairi ab, ni nani sasa atakuwa mfano wa Nabii Isa aliyoumbwa bila baba? Fa anzala Allahu fi dhalika, Mwenyezi Mungu akashusha katika jibu ya hilo fi surati Ali Imran, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Wanasema nini jibu hilo hapo? Kuumbwa kwa Nabii Isa ni mfano wa Adam tu alivyoumbwa, lakini Adam kiboko, yeye ndo hana baba wala nani wala mama. Nafuu huyu sasa ana mama hana nini? Wote hao khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hiyo ilikuwa hali ni hiyo, na aya zingine Mwenyezi Mungu akateremsha, waliyudhhira Allahu lahum annahum fi shak, na ili Mwenyezi Mungu awadhihirishe kwamba Mwenyezi Mungu awadhihirishe wao kwamba wao wako katika shaka, min amrim, kutokana na jambo lao. Anzala, aliteremsha hii aya, faman hajjaka fihi min ba'di ma jaaka min alilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, mpaka mwisho wa aya inaitwa ayatun mubahala. Fadaahu, mtume akawaita wapizane, lidhalika, katika jambo hilo, famtana'u, wakajizuia, waradu bi'itai aljizya, wakaridhika kutoa kodi, kwamba sisi bana tutakutoa kodi. Wa hiya alfu hulla fi safar, mavazi mapambo, yani kama ni mavazi dhahabu kama hicho 1000 katika mwezi wa Safar, wa alfu hulla fi Rajab, ma kulli hulla hullatin, katika kila mapambo au khiyatu min dhahabi, kuna vile viwango vya dhahabu. Thumma qalu, kisha wakasema arsilu maana amina, irsilu maana amina, tutumie sisi mtu mwaminifu. Fa arsala lahum Aba Ubaida Amir ibn Jarrah, wa kana lidhalika yusamma amina hadhihi al-umma. Alienda kule akawa anasimamia vizuri katika mambo yao ya ugawaji wa mali, mambo yao ya ikawa ni kwamba jambo hili wamelifurahia na akaitwa ni mwaminifu wa umma huu. Huo ni ufudu Najran. Kuna ufudu Dhimami bin Thalaba. Wa min alufudi Dhimam bin Thalaba, ugeni wa Dhimam bin Thalaba. Kuna wakati wengine wageni wanamwijia mtume mmoja, wawili, kikundi. Bainama Rasulullah baina ashabihi muttakia, Mtume akiwa yuko baina katikati ya maswahaba zake au mbele ya maswahaba zake, sawa, ameegemea kama amelala kidogo ama aegemea. Jaa rajulun min ahli albadia, alikuja mtu kutoka vijijini huko. Thaira ras, kichwa chake matimtim, nywele zake hazija tanwa, hajapakaa vizuri. Yusma'u dawiyu sautihi, husikiwa sauti yake ni kama vile inatoa toa mvumo, yani anasema kiasi kwamba husikii vizuri, yani mtu mwenye sauti kali. Wala yufqahu ma yaqulu, yani haeleweki anachosema. Fa anakha jamalahu fil masjid, akampigisha, na hichi ni kitendo maalum kinapatikana kwa ngamia tu, akampigisha magoti kwamba akamkalisha ngamia wake msikitini, fil masjid, yani karibu na msikiti. Sawa. Thumma qala, kisha akasema, ayyukum ibnu Abdul Muttalib. Haya, unajua watu wa kutoka shamba, ni nani katika nyinyi Abdul Muttalib? Mimi nimekuja hata simjui Muhammad ibn Abdul Muttalib ni nani, mtoto wa Ibn Abdul Muttalib nani bwana? Fadalluhu alayhi, wakamjulisha kwamba mtume kule. Fadana minhu, akawa amemsogelea mtume. Wakala, akasema, inni sailuka famushaddidun alayka fil mas'ala, anasema inni sailuka, mimi nitakuwa ni mwenye kukuuliza maswali. Famushaddidun alayka, lakini nitakuwa nafanya tashdid, yani nitakuwa natumia ukali katika kuzungumza, yani anatumia ile sauti kama ya ukali ukali fulani hivi. Fi mas'ala, katika kuuliza uliza, yani nitakuwa nauliza hili kwa njia ambayo kidogo ni sio ya kawaida. Fala tajide alayya fi nafsika, usinichukie mimi katika nafsi yako, naomba tu nikwambie hivyo, univumilie kutokana na sauti yangu na mazingira. Kwa sababu kuna mtu akiongea kidogo kawaida ni kama anafoka. Nyie mjaona watu wa namna hiyo? Yaani kuna watu yani jinsi wamevyowaumba, anaongea kawaida ni kama anafokiana na mtu, kwa sababu Mungu hajamjalia kuongea kawaida. Kitendo cha kwambia naomba, atakwambia naomba bana, vitu kama hivyo. Yaani yeye hajui kutumia uslubu. Inshallah. Inshallah, inshallah. Na wa alaikum salam. Ndio. Akamwambia Mtume akasema, salma badalak, uliza yaliyokudhihirikia. Yaani yaulize unayoyahitaji, yaliyokudhihirikia kutaka kuyauliza. Uliza, usina wasiwasi. Lakini jamaa alitanguliza kwanza msamaha, sawa? Faqala, akasema, anshuduka billah, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, Allah arsalaka ila nasi kullihim, hivi Mwenyezi Mungu Allah amekutuma kweli kwa watu wote? Faqala, Mtume akasema naam. Kauliza tena, faqala anshiduka billah, na kuapia tena kwa Allah, Allah amaraka an nusalli khamsa salawati fil yawmi wal layla, Mwenyezi Mungu ni kweli kakuamrisha kwamba tuswali sala tano mchana na usiku? Qala, Mtume akasema Allahumma na'am, ndio. Faqala anshuduka billah Allahu amaraka an ta'khudha amwalu aghniyaina fataruddahu ala fuqaraina, Mola wako kakuamrisha zichukuliwe mali kutoka kwa matajiri wetu na zipelekwe kwa matajiri, kwa mafakiri wetu. Matajiri wetu wachukuliwe mali zao, alafu kisha mali zile zinatoka kwa matajiri ziende kwa maskini. Qala, Mtume akasema Allahumma na'am. Faqala, akasema tena anshuduka billah Allahu amaraka an nasuma hadha shahr min 12 shahra, ni kweli Mwenyezi Mungu nakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu, hivi Allah amekuamrisha tufunge mwezi huu katika miezi 12, tufunge mwezi huu wa Ramadhani? Qala, akasema Allahumma na'am. Mtume akasema ndio. Qala, akasema tena anshuduka billah, na kuapia tena kwa Mwenyezi Mungu, Allahu amaraka an nahujja hadha albayt, Man istata ilayhi sabila, ni kweli Mola amekuamrisha kwamba tuhiji nyumba hii ya Kaaba al-Haram kwa mwenye uwezo wa kwenda huko? Mtume akasema Allahumma naam, ndio. Qala, akasema fa inni qad amantu, sasa mimi nimeamini, wa saddaqtu, na nimekubali, nimesadikisha, wa ana Dhimamu ibn Thalaba, na mimi naitwa Dhimamu ibn Thalaba. Walamma walla, pindi alipoondoka, qala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema faquha rajul, kawa mwanachuoni huyo mtu. Maneno alikuwa anauliza hapa sio mchezo. Thumma dhahaba Dhamam ila qaumihi, kisha Dhamam akaenda kwa watu wake, wadaahum ila alislam, na akawalingania katika Uislamu, wa tarki ibadati al-awthan, na watu kuwakataza watu waache ibada za masanamu. Fa aslamu kulluhum, wakasilimu wote. Ufudu Abdul Qais, ugeni Abdul Qais. Wa min al-ufudi, na miongoni mwa ugeni Abdul Qais. Wakana min khabarihim, na ilikuwa katika habari yao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana jalisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa baina ashabihi yauma, baina katikati, baina masahaba zake siku moja. Faqala lahum, Mtume akasema kuwaambia masahaba zake, sayatlau alaykum min huna rakibun, sayatlau alaykum min huna rakibun hum khairun ahli almashriq, watawakutokeeni min huna, kuanzia kupitia maeneo haya, akataja akashiria Mtume msafara, hao ni bora katika ahlul mashriq, ni watu bora katika watu wa mashariki. Sawa. Walam yukrahu ala alislam, hawakuuchukia Uislamu, yani kwa maana waliupokea Uislamu. Sawa. Na qad andau rakaiba, wamewachosha wanyama wao waliowapanda kwa safari ya muda mrefu. Qad andau rakaiba wa afnau zada, na wamemaliza chakula cha njiani. Allahumma ighfir li Abdul Qais, Mwenyezi Mungu msamehe Abdul Qais. Falamma atau, pindi walipomwijia Mtume, warau nabii, na wakamwona Mtume ile pale, ramau bi anfusihim an rakaibi, walikimbia, yani walifyatuka, tunasema waliruka haraka haraka kutoka katika vipando vyao, bibabi masjid, kuelekea katika mlango wa msikiti. Watabadaru ila rasulillah, wakawa wanashindishana nani amfikie Mtume swalla sallam. Yuslimuna alayhi, yusallimuna alayhi, ili wamsalimie. Wakana fihim Abdullah ibn Auf al-Ashaj, katika msafara ule kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Auf al-Ashaj. Wakana asgharuhum sinna, alikuwa ndiyo mdogo wao wa umri. Fatakhallafa inda rakaibi, wakamuacha nyuma ya msafara yao, yani ngamia wao, vitu vyao. Hata anakhaha wa jamaa almataa, paka alipowapigisha magoti ngamia wale na akakusanya vile vitu kwa vizuri. Wa akhraja thawbaini abyadaini, akazitoa nguo zake mbili nyeupe, falabisahuma, akazivaa. Thumma jaa yamshi, kisha akaja anatembea hauna kidogo kidogo, hata sallama ala rasulillah, paka akafika anamsalimia Mtume sallama. Wa kana rajula damima, na alikuwa ni kijana, ni mtu mwenye sura mbaya, sio sura nzuri. Sawa. Fafatina linadhari rasulillah ila damamatihi, huyu bwana kijana huyu akawa amegundua kwa ule mtazamo aliotizamwa na Mtume katika uso wake, ila damamatihi, katika ule uso wake mbaya. Sawa. Faqala, yule kijana akasema, na hapa labda mnaweza kuwa msielewe, nitoe ufafanuzi juu ya maneno haya ili myaelewe.
Sawa bwana. Huyu bwana katika mifano aliyoitoa hapa alisema hivi: kawaida Waarabu zamani maji walikuwa yanaweka katika nini? Katika kimfuko cha ngozi. Sawa, wanatengeneza hivi vizuri, alafu ndio wanaweka maji yao mle. Sawa, wanatembea na maji. Mtu akitaka kunywa anafanyaje? Kama mnavyoshaona picha za Kichina. Sawa sawa bwana. Wanatengeneza ile inakuwa kwa ngozi ya bangamia, vibuyu tunaita vibuyu vya ngozi ambayo wanawekea maji. Sawa sawa. Sasa maelezo nadhani mtakuwa mmeelewa nikisoma hii ibara. Akamwambia hivi: ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, innahu la yustaqa, uso wangu japo ni mbaya, lakini hauwezi kuchunwa ngozi ukatengenezewa cha kunywea. Sawa, fi musuki, katika ngozi, yani juludi rijali. Sawa, yani japo uso wangu unaonekana ni mbaya, lakini haiwezekani mtu akaja akauchukua akautengenezea kama kiriba. Sasa akawa ananywea nini? Maji, kama vile tunavyochukua ngozi ya nini? Ya ngamia tunatengenezea afu tunanywea nini? Maji. Umeelewa hiyo? Akasema wa innama rajulu, na hakika mtu bi asgharaihi, ni mwanadamu, yani mtu ni kwa vitu vyake vingapi? Vidogo hivi viwili, moyo na ulimi, qalbihi wa lisanihi, moyo wake na nini? Ndio mwanadamu yuko hapo katika moyo wake na ulimi wake. Unajua, unaweza kumuona mtu muungwana sana, wewe subiri aseme. Sawa sawa. Unaweza kumuona mtu ni muungwana sana, lakini safiri naye utamjua. Ama hapo mawili tu utamjua huyu muungwana. Sawa sawa, au ishi naye tu kidogo, hasa kwenye safari utawajua rafiki, utamjua mtu wa sawa sawa, utamjua safarini. Au akisema kuna mtu kapendeza kweli, lakini akianza kubwata hapo unashangaa, kumbe kimechomstiri huyu ni haya makoti. Sawa sawa, lakini ni mtu hana busara, hachungi analolisema, linalokuja anapiga tu yeye. Sasa hiyo ni shida. Sawa bana. Faqala, Mtume akasema kumwambia yule kijana, inna fika khullataini, hakika wewe kijana, wewe una sifa mbili ndani yako, na sifa zote hizo yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, Mungu anazipenda na mtume wake. Alhilmu wal ana, subra, uvumilivu ndani ya upole, wal ana, na ule upole, yani kutokuwa mtu wa yani wa vitu vya kutaka mambo mengi hivyo, yani mambo yako subra, upole na nini, mtu wa busara yani. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam lihadha alwafd marhaban, karibuni biqaumi khaira khazaya ghaira khazaya wala nadama, karibuni watu msiokuwa katika fedheha wala majuto, msiokuwa watu wa fedheha wala khizaya, yani fedheha wala nadama wala msiokuwa na majuto. Faqalu, wakasema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, inna naatika min shuqqati ba'ida, hakika sisi tumekuijia kutoka sehemu za mbali. Wa innahu yahulu bainana wa bainaka hadha alhayyu min kuffari Mudhar, ambacho kinachozuia sisi baina yetu sisi na wewe ni huu mtaa au eneo la makafiri wa kabila la Mudhar. Sawa, wanafanya fujo sana isipokuwa katika miezi mitukufu. Wa inna la nasilu illa fi shahri haram, sisi tunakuwa hatuwezi kukufikia isipokuwa ni katika miezi mitukufu, kwa sababu ni haramu kwao, walijiwekea hamna kumwaga damu, kwao wao na uwezo wa kutembea. Famurna bi amrin fasil, tuamrishe sisi kwa mambo ambayo yenye kuwa, yani kila kitu kwa bayani, kwa bayani. Tuamrishe, kwa sababu sisi kuja huku kila wakati hatuwezi. Tueleze mambo yote katika sheria kwa ufafanuzi. Faqala, Mtume akasema, amurukum bil imani billah, na kuamrisheni kwanza kumwamini Allah, ndio jambo la msingi la kwanza ile. Mtume akasema, atadruna mal iman billah, mnajua imani ya kumwamini Allah, imani ni nini? Mtume akasema, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah Wa iqamu salah wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa an tu'tu min al-maghnami al-khums, na kutoa katika ngawira zile khums, unapeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu yeye anagawa. Wa anhakum an dubbai walhanat sivyo, wanaqiri walmuzaffat. Majina yenyewe nafikiri unatamka dawa za kienyeji. Walmuzaffat, sawa. Wa anhakum an dubbai, kama useme konyagi. Walhanat, walhantami, sivyo? Walhantami, gongo. Naam, kuna nuni hapo inafuata. Walhantami, maana haya yote ni majina ya pombe, lakini kwa majina yao. Kuna pombe kama ile tutaje Kilimanjaro, Tusker, sijui nini, wanajua wale walevi pombe zao nyingi. Sasa sawa, wanakiri zote hizo ni pombe. Walmuzaffati zote hizo ni pombe. Walmuradu bidhalika, muradi wa yote, ma yumbadhu fi hadhihi alawani, ni yale yanayotupiwa katika vyombo hivyo na kutengenezwa. Fakala al-Ashaj, Ashaj akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, inna ardana thaqilatu wakhma, hakika nchi yetu ina uzito sana, yani hali sio nzuri. Wakhma labda itakuwa labda baridi kali. Wa inna, na hakika sisi, idha lam nashrabu hadhihi al-ashriba, ikiwa hatukunywa vinywaji hivi, adhumati butununa, matumbo yetu yanakuwa makubwa, tunapata matatizo. Farakhis lana fi mithli hadhihi, akamwambia Ashaja, anamwambia mtu turuhusu sisi tunywe pombe kiasi cha, akaashiria hivi kidogo, niongelee mimi hivi. Sasa hawa ambao wanaosoma kwenye simu hapa hawapati mfano hivi. Sasa kanyosha hivi kama kidole gumba na kidole shahada, akasema turuhusu hata kidogo tu kama hivi tu tunakunywa basi hiyo pombe. Hayo majina hapo, hizo zote ni majina ya pombe hayo. Wale hata kidogo tunagonga tu hivi. Sawa bana. Wakala Mtume akasema, ya Ashaj, ya Ashaj, in rakhistu lak fi mithli hadhihi, nikikuruhusu wewe mfano wa hichi kitacho ulichokisema, sharibtahu, utakunywa fi mithli hadhihi. Akasema Mtume akaashiria kwa mikono sasa miwili, nimekuruhusu kunywa hivi. Kawaida ulevi utakunywa kidogo afu utakunywa hivi. Mtume akaashiria kwa mikono miwili. Yani kwa maana Mtume anasema wafaraja baina yadaihi wa basatahu, akatanua vidole vyake akapanua hivi. Sawa. Hatta idha thamila ahadukum, mpaka atapokuwa amelewa mmoja wenu, min sharabihi, kutokana na kinywaji chake, kama ila ibn ammihi, anaweza kusimama kwenda kwa mtoto wa ami yake, fadharaba saqahu, akampiga muhundi wake, bisaifi, kwa panga, kwa sababu pombe haina adabu. Wa innama khassa alayhi salatu wassalam nahyahum bima dhakara likathrati al-ashribat bainahum, Mtume alikataza kuonesha umaalum, sawa, kuwakataza hawa, alifanya ukhas kwa sababu ya unywaji wao wa pombe. Wa jamaa huko kabila walipotoka wanakunywa pombe vibaya, ni kama kuna mitaa huku Arusha kwenda mbele huko, sawa, piga Arusha Moshi, sawa. Pombe ni kitu cha kufikia tu, ndio pamoja. Sasa ndio walivyokuwa wametoka watu sehemu wanakunywa sana pombe. Mtume tu angewaambia kunywa pombe ni haram na nini, lakini Mtume unaona alitumia busara katika kuanza kuwakataza hivi na hivi. Kwa ufupi, hiyo ndio hali ilivyokuwa.